Kuna makabila mengi ya zamani ambayo yamebakia na watu wachache tu wanaofahamu mila na desturi za makabila yao. Hii ni kutokana na uhamiaji na kumezwa na makabila mengine. Wasuba ama Abasuba ni moja ya makabila ya watu wa Kenya ambao wanaongea lugha ya Kisuba, lakini wengi wao huongea Kijaluo. Jina Suba huwakilisha makundi matatu tofauti ya watu wanaoishi kusini magharibi mwa Kenya katika eneo la Nyanza Kusini, na makundi hayo ni Suba Abasuba, Irenyi Abirenyi na Kunta Abakunta. Kundi la Suba liliingia Kenya kutokea eneo la Mara nchini Tanzania. Ingawa Wasuba huchukuliwa kama kabila, wao ni kabila dogo tu lililokuwa chini ya kabila kubwa la Wagirango lililojumuisha makabila mengine madogo madogo kama vile Wategi na Wagire. Kwa hivyo basi wao hujulikana pia kama Wasuba Girango au Wasuna Girango. Wasuba wanaishi viungani vya mji wa Migori na lugha yao ya asili ni Kisuba. Walihamia Afrika ya Mashariki wakitokea Misri ya kaskazini mwa Afrika. Girango ndiyo mvyele wa Wasuba halisi. Mtemi ni mtoto wa Girango na alitoka Kitugumu, Uganda, akatembea mpaka Karachuonyo, na hapo walikaa kwa muda mrefu sana na wakahama mpaka nchi ya Kipsigisi. Onyembo akahamia huko Kamagambo, ambako hata hivi sasa bado wengi wao wanaishi huko na wanajulikana kama Wategi, ukoo wa Kamagambo au Kanyingombe. Kuna kabila la watu hapa nchini Tanzania mkoani Mara wanaojiita Wasuba. Watu hawa haswa kwa pamoja hujulikana kama Wasuba Simbiti. Wasweta katika kundi hili la Wasuba Simbiti ndio hupatikana hata nchini Kenya na ni Waluhya Maragoli, walitoka sehemu ya Masaba nchini Uganda. Safari yao hiyo iliwafikisha sehemu ya Umaragoli Vihiga. Wasubwa walimeza na majirani na lugha yao ya Kisuba pamoja na mila zao kutokomea kabisa. Kwa sasa Wasuba Girango wote huongea Dholuo. Idadi yao nchini Kenya inakadiriwa kufikia takribani 200,000 na wao ndio wakazi wa wilaya ndogo ya Suba Mashariki na Suba Magharibi katika sehemu ya Migori. Kumezwa kwa kabila la Wasuba na Wajaluo kulitokana na kuoana, kwani tokea ujio wa Wajaluo watu hawa ni majirani. Isitoshe, Wajaluo wanaopatikana Kenya na Tanzania si Wanilotiki halisi, bali ni mchanganyiko wa Wabantu na Wanilotiki. Wao ni mkusanyiko wa Wajaluo waliotoka katika makundi mbalimbali ya Waluo, ndio maana hawana jina maalum la kujitambulisha kama vile makabila ya Wajaluo wa Uganda na Sudan. Mkusanyiko huu ulichanganya damu na mila na Wabantu kutokana na uhamiaji na ufugaji. Baadhi ya jamii ya Wajaluo wanaoaminika kwamba walikuwa Bantu na walibadilika kuwa namna sawa na ile ya Wasuba na Wakasigunga, Wakamagambo na wengine wengi. Wasuba wengi hujitambulisha kama Waluo kwani wameasiliwa na kulisia mila na desturi za Kiluo. Katika jamii ya Wajaluo wao huwekwa kwenye kikundi kinachojulikana kama Joka Joki pamoja na Kamagambo, Kasgunga, Konyango, Rabala, Muksero, Kanyamkago, Nyakachi, Kisumo na Kano na kadhalika. Itikadi za Wasuba kadhaa zinafanana na zile za Wakuria. Walikuwa na bado wanathamini mpaka sasa mila zao za tohara, kutia watoto jandoni, hususani watoto wa kiume. Hata kama Wasuba waliathirika kimila, bado wanathamini majina yao ya kijadi, na majina hayo kwa kiasi kikubwa hufanana na majina wa Kuria. Kwa mfano Chacha, Marwa, Matiku, Mbusiro, Matinde na Mwabe. Hii ni HMG Africa na hawa ni Wasuba, ni kabila lililomezwa na Wajaluo.